Kuelekea siku ya wanawake duniani, wanawake wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Tanga wametembelea watoto wenye mahitaji maalum waliopo katika shule ya msingi ya Pongwe. Lengo ni kutoa elimu ya zimamoto pamoja na zawadi, ikiwa ni sehemu ya kuwapa furaha watoto hao. Akizungumza lengo la kutembelea shule hiyo, mkaguzi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Josephine Sakaya na Station Sergeant Mariam Rashidi wamewataka wanawake kujituma katika kuleta maendeleo nchini.
Naitwa Mkaguzi Josephine Sakaya wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Tanga. Ikiwa leo ni tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2024, ambapo mwezi huu wa 3 kunakuwa na mambo mengi, especially siku ya wanawake duniani ambayo kilele chake kinaadhimishwa tarehe 8 mwezi wa 3. Tukiwa kama wanawake wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Tanga, tumekuja kutembelea shule ya msingi Pongwe ambapo tumeweza kutoa elimu kwa wanafunzi, na pia hii shule ina wanafunzi ambao wana uhitaji maalum, ambapo tumeweza kuwapa elimu juu ya namba yetu ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ambapo ni namba 114, na tumewaelimisha pindi matukio ya moto yanapotokea kwamba wanatakiwa wafanye mambo yapi na yapi ili waweze kujiokoa, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu juu ya siku ya wanawake duniani ambapo inasema wekeza kwa wanawake kurahisisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii, ni kwamba tukiwa kama wanawake tunatakiwa kujiamini, na ukiwekeza kwa mwanamke ni kwamba unamsaidia yule mwanamke kuleta maendeleo ya ukuaji wa uchumi, ambapo sasa hivi nchi yetu ni kwamba tuko kwenye maendeleo ya uchumi wa viwanda, maendeleo ya viwanda. Kwa hiyo tunatakiwa tujiamini na tuweze kufanya kazi kwa bidii ukiwa kama mwanamke. Ni kwamba Mungu alivyotuumba, haijalishi umesoma, hujasoma, kila mtu ana, yani Mungu kila mtu kamjalia kipawa chake. Ni kwamba unaweza ukawa hujasoma lakini unaweza ukafanya kitu chochote. So lazima uwe kwamba yani umesoma sana, hapana. Ni kwamba yani hata tukiangalia wazazi wetu wa zamani ni kwamba wengine hawakupata fursa ya elimu zamani, lakini kutokana na akili zao waliweza kulima, waliweza kufuga, waliweza kufanya mambo mengi ya ajabu. Lakini kwa kuwa sasa hivi kuna ambao wamesoma sana na ambao hawajasoma sana, lakini atakuwa yani tusijirudishe nyuma kusema kwamba mimi hapana sijasoma, hapana. Ni kwamba yani pale pale, yani kile ambacho Mungu amekujalia unaweza ukakifanya kwa bidii. Cha muhimu ukifanye kwa bidii, ukifanye kwa nia, utaona matokeo yake. Penye nia pana njia. Wito wangu kwa wanawake wengine ni kwamba tujiamini, tujithamini, alafu tuweze kutoa elimu, kwa sababu ukimwelimisha mwanamke ni kwamba umeelimisha jamii. Kwa hiyo wanawake tujithamini, tujiamini na kwamba tunaweza.
Kwa majina naitwa Mariam Suleiman Rashid, ni Staff Sergeant wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Tanga. Katika wiki ya maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani, tumekuja kutembelea watoto wetu katika shule ya msingi Pongwe ambao ni watoto wenye mahitaji maalum. Ingawa shule hii ina watoto wa aina mbili, wenye mahitaji maalum na ambao ni wanafunzi wa kawaida. Tumekuja hapa kuwaonyesha furaha yetu juu yao kama wazazi, kuwapa elimu dhidi ya majanga na moto. Tumekuja kuwaonyesha upendo, maana sisi ni wazazi pamoja na askari, lakini ni mama. Tumekuja kuwaona watoto wetu. Kwa mabinti ambao ndio chipukizi wanaelekea kukua mama katika jamii yetu, jamani, wajitunze, wajithamini, waone wao ni bora kuliko hayo wanaokutana nao njiani. Mifano iwe ni sisi wazazi wao, wajifunze kupitia sisi. Wanawake ni jeshi kubwa, tujiamini, tujithamini, tujitume, tuwe mifano, yani tujiepushe na dharau ambazo zinaendelea dhidi yetu, tuwe mifano katika jamii zetu. Wito wangu kwa wanawake kwenye majeshi na ambao wapo nje ya majeshi, tujitoe, tujitume, tuonyeshe uwezo wetu na ujasiri wetu katika maendeleo yetu, pamoja na kwamba tuna majukumu mengine zaidi ya ni wamama, tuna familia, lakini na jamii pia ni ya kwetu. Kwa hiyo tujitoe.
Kwao.
Kwa upande wao, wanafunzi wenye mahitaji maalum shule ya msingi Pongwe wameshukuru kwa zawadi walizopokea kutoka kwa wanawake watumishi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Tanga, huku mwalimu akawataka wadau wengine kujitokeza kuwasaidia watoto hao.
Naitwa Idrisa Akida Thabiti. Kwa niaba ya wanafunzi wenzangu tunasema asanteni kwa kuja kututembelea shule ya msingi Pongwe, alafu na kutuletea zawadi. Mungu awajalie akawainue katika vipato vyenu, akawezeshe katika kazi zenu, na muendelee kuja kutupa elimu hii ili tuweze kuzingatia masuala ya moto. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Saumu Waziri. Kwa niaba ya wanafunzi wenzangu tunasema asanteni. Mungu awabariki kwa hichi mlichotuletea. Tunaombea kwa Mungu huko mwendapo na tunaomba muendelee kutupa elimu ya zimamoto. Asante.
Nafikiri mmeona zawadi mlizoletewa hapa. Ni zawadi nzuri. Madaftari tunaishiwa kila siku. Si mnalijua hilo? Kila siku mnaishiwa daftari. Sasa mmeona daftari mmeletewa? Tatizo la daftari kwa muda at least litapotea, sawa? Kwa hiyo tunawashukuru sana wageni kwa zawadi hizi mlizoleta, sabuni, vinywaji, mafuta. Kwa kweli ni vitu ambavyo tunavihitaji sana. Mmetusaidia sana. Kwa hiyo tunashukuru sana sana sana. Hatuna cha kuwalipa kwa kweli, ila tu tunasema Mungu awabariki. Mungu awabariki, kwa sababu sisi watoto hawa asilimia kubwa wanatoka kwenye mazingira magumu. Kwa hiyo vitu vingi wanavitegemea hapa shuleni, na sisi walimu hatuna uwezo wa kwamba kila wakati tuweze kumudu mahitaji ya hawa watoto wote, sabuni, madaftari, kalamu, vitu kama hivyo, mafuta. Kwa hiyo tunawashukuru mno. Ninakaribisha pia wadau wengine, kwa sababu kwa kweli mahitaji kila siku tunahitaji, yani kila siku tuna uhitaji, vitu tunatumia vinaisha. Kwa hiyo tunawakaribisha wadau wengine waendelee kuja kututembelea na kutusaidia katika mahitaji ambayo tunahitaji hapa shuleni.
Siku ya wanawake duniani huadhimishwa kila mwaka ifikapo tarehe 8 ya mwezi wa 3, na kauli mbiu ya mwaka huu inasema wekeza kwa wanawake, kurahisisha maendeleo kwa taifa na ustawi wa jamii. Pamela Chaula, Tanga TV.